Na yanayohusu kuhusiana na tarehe 19 tutayazungumza kwa kujimwaya mwaya kuanzia kesho siku ya Alhamis. Lakini jambo muhimu ambalo ningependa kuwasisitiza wanasimba ni kwamba tuendelee kununua tiketi. Tarehe 19 tunawahitaji kwa wingi vibaya mno uwanjani siku hiyo. We really appreciate and tunaomba ushirikiano wenu mkubwa. Timing yako unatakiwa kupitiliza masaa. Inatosha uliyotanguliza hiyo. Siye kaisha. Tunashukuru sana, najua wengi mna kiu na shauku kubwa ya kutaka kufahamu maandalizi ya shughuli yetu ya tarehe 19, ila niseme tu kwamba leo ilikuwa ni mahsusi kwa ajili ya kumtangaza mwanafamilia mpya wa Dunyans na mipango mingine yote kuhusiana na tarehe 19. Mungu akijalia tuanze kuonana kuanzia kesho kwa ajili ya kuelezea ratiba, mipango na mipangilio yote kuelekea siku hiyo. Lakini jambo muhimu ambalo ningependa kuwasisitiza wanasimba ni kwamba tuendelee kununua tiketi. Jambo ambalo ningependa kuwasisitiza hatuko tunaaga tu.
Hiyo hiyo tiketi.
Unafikiri nitateleza?
Hiyo hiyo tiketi. Ni kidogo.
Nianze kwenye English? Ah, we subutu. Nikosee mnicheke. Kwa hiyo ndugu zanguni, mengi maandalizi kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 19 tutapata nafasi zaidi ya kuzungumzia kuanzia kesho. Leo hii ilikuwa ni siku ya kumkaribisha Knauf katika klabu yetu ya Simba, na tungependa hii ndio iwe habari kubwa kwa siku ya leo ili kumpa thamani mdhamini wetu, na kama ambavyo tumeeleza pale awali ya kwamba mkataba huu ni wa mwaka mmoja, lakini kama akiridhika nasi ataongeza miaka mingine. Kwa hiyo lazima tumpe hiyo nafasi ya kuanza kuridhika kuanzia siku ya kwanza. Kwa hiyo leo ni Simba na Knauf, na yanayohusu kuhusiana na tarehe 19 tutayazungumza kwa kujimwaya mwaya kuanzia kesho siku ya Alhamis. Tuna siku mbili za kuweka maneno heavily kuanzia kesho Alhamis na Ijumaa kuelekea Jumamosi yetu. Lakini jambo ambalo hatuwezi kuliacha lipite kavukavu ni jambo la kuwahimiza mashabiki wa mpira Tanzania kununua tiketi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mpaka sasa zimemalizika tiketi za VIPA peke yake. Kwa hiyo tungependa kuona hii leo siku ya Jumatano tunamaliza VIPB ili tumalizie madaraja mengine. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki wa mpira wa timu zote mbili, hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club, tujitokeze kwa wingi kwenye kununua tiketi tarehe 19. Tunawahitaji kwa wingi vibaya mno uwanjani siku hiyo. Na maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri. Wanasimba, tusiwe na wasiwasi wala mashaka mashaka, tununue tiketi tuwezavyo. Tarehe 19 twende tukamkaange mtu tukiwa na mdhamini wetu mpya Knauf. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana katika mkutano wetu wa siku ya leo. Ngoja afanye utaratibu wa mziki wa hoteli. Kwa hiyo unaweza ukachagua kucheza au kusikiliza. Ngoja wapunguze. Aha. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano wetu huu leo mfupi, lakini ni mkutano wenye tija kubwa kwa klabu yetu ya Simba Sports Club.
Lakini mbele yenu tunao wageni ambao wanaingia na kuwa ni wanafamilia mpya ya Simba Sports Club. Tunaye mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu ambaye kwa wakati wake ukifika atakuja kutueleza kwa nini Simba Sports Club amemwalika mgeni huyu mpya, mwanafamilia mpya ndani ya klabu yetu. Lakini mwisho kabisa upande wangu wa kushoto ni mwanasheria wa Simba Sports Club ndugu Hosea Chamba, naye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mwanafamilia huyu mpya wa Simba anakuwa katika misingi sahihi ya kisheria. Pembeni yangu hapa kushoto ni Bi Yusa Bushoff. Am I right?
Yes. Yes, correct.
Correct? Perfect?
Perfect.
Super?
Super.
Huyu ni Regional Director wa Knauf Tanzania ama mkurugenzi wa kanda wa Knauf Tanzania ambaye ni mwanafamilia mpya wa Simba Sports Club. Upande wangu wa kulia ni Christel Uromi, yeye ni meneja maendeleo na biashara kutoka Knauf Tanzania. Na mwisho kabisa upande wangu wa kulia ni Bi Flora Erasto, yeye ni mwanasheria wa kampuni hii ya Knauf Tanzania. Kama ambavyo bango linajieleza, ni mwanafamilia mpya ambaye anayejiunga na Simba Sports Club kama mdhamini kati ya wadhamini tuliokuwa nao Simba Sports Club. Mkataba baina ya Knauf na Simba Sports Club ni mkataba wa mwaka mmoja wenye nafasi ya kuendelea zaidi pale pande mbili ambazo ni Simba na Knauf zitakaporidhia na kukubaliana kuendelea kwa miaka mingi zaidi. Lakini vile vile mkataba huu una thamani ya shilingi milioni 200 na kadri tutakavyokuwa tunaingia mkataba mpya itakuwa ni nafasi ya kuongeza zaidi udhamini wao. Kampuni hii ya Knauf tutakwenda kuisikiliza kiundani kabisa nitakapomkaribisha mkurugenzi wa kanda Bi Yusa aje kutueleza kiundani kabisa inahusika na kitu gani na inazalisha ama kuuza kitu gani. Lakini niseme tu kwamba sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa hii leo kumkaribisha Knauf kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba Sports Club, na kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunayashawishi makampuni mengi kuja kuwekeza ndani ya Simba, tunawavutia wadhamini wengi kuja kutudhamini, kwa sababu hivi sasa brandi yetu Afrika ni kubwa na kila kampuni ingetamani na ingependa kuja kufanya kazi na Simba Sports Club.